Lakini pia katika kazi za watawala, wa man'uhunna min hadithi rijal, na kuwazuilia hao wanawake kutokamana na kuwazungumzisha wanaume, ai atahaddathu ilaihim fi turuqat, kuzungumza kwa wanaume katika njia ni kazi za watawala. Na hata yule ambaye chini yake pana wanawake alichunge hilo, kuwazuilia wanawake kuzungumza na wanaume wa kando. Hiyo sio tabia ya Kiislamu, mwanamke kuwa anazungumza zungumza na wanaume wa kando. Simu lake limejaa watu wa kando, anazungumza na wafanyakazi wao, watu wa bustani, kuna simu za mashemeji huko, rafiki zake, mume wake. Yani kuna watu ili jambo wanatasahul. Mtu anapigiwa simu, simu ya mke wake. Kuna watu hawana wivu, kuna midude imekaa kama ina ganzi kwenye hisia zao. Mtu apigiwa simu, simu inapigwa na mkewe, pigiwa jamaa yake, hebu mshtue jamaa kama uko naye hapa. Tunafanya sana mambo haya. Oya, simu ishemeji huyu, upokee simu huko nitafuta bwana. Ina al-udhru huna. Mazoea yamekuwa makubwa sana. Msifungue hiyo milango, ina madhara makubwa. Allahumma itokee ni dharura. Dharura zipo katika sheria. Itokee pana dharura, hakuna namna, basi ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura zilivyo zinakadiriwa kwa viwango vyake. Wadharuratu tubihu almahdhurat, na mambo ya dharura huhalalisha mambo ambayo asili yake ni ya haramu. Lakini asli wanawake wa Kiislamu hawazungumzi zungumzi hovyo hovyo na wanaume wa kando, simu za salamu, hakuna mambo haya. Tubadilikeni sisi. Bali kuna watu bwana wanaomba, anakuomba kabisa, pigie simu shemeji yako bwana, analalamika kweli, hujamtafuta kabisa, kama vile mna ugomvi. Wallahi kaniambia mimi, pigie bwana uzungumze naye, usifanye hivyo shekhe. Watu wamekufa nyoyo.